Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kile ambacho mimi ninawaomba ni usikilivu mwema. Katika vita ambavyo Wakenya wameanzisha wakishirikiana na makanisa, wakishirikiana na baadhi ya viongozi mbalimbali kumaliza ufisadi, kumaliza uongozi mbaya, kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Ikiwa hivi vita vitaendelea hivi, trust me, taifa letu la Kenya linaelekea pazuri. Lakini tukiachia viongozi ambao wako mamlakani wakiongozwa na Rais Ruto waendelee kutuongoza jinsi ambavyo wanataka, tunaelekea pabaya. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Saa chache baada ya vijana wa Gen Z kumwagiza askofu wa kanisa kutoka upande wa Bungoma mwenye aliweza kupokezwa shilingi milioni 5 pesa taslim na Rais William Ruto, askofu mkuu wa kikanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit amemwagiza yule askofu kutoka Bungoma kurejesha zile shilingi milioni 5 ambazo aliweza kupokezwa na Rais Ruto, huku Jackson Ole Sapit akisema kwamba hawajui mahala ambapo pesa hizo ziliweza kutoka. So President Ruto anataka kutorokea makanisani kipindi ambacho Wakenya wameweza kumwambia bwana, lazima ufanye kazi jinsi ambavyo inahitajika. Ninakuomba uweze kusikiliza hii taarifa ambayo KBC waliweza kutangaza.
The National Council of Churches of Kenya has issued a 2-week ultimatum to the court and Parliament to end the stalemate that's facing that reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, failure to which they will call Kenyans to action.
Speaking during a two-day statutory meeting in Limuru, the religious leaders, including Archbishop Ole Sapit and Canon Chris Kinyanjui, condemned alleged attacks and intimidation of their pastors by security agencies.
Now, Sapit has further directed his bishop in Bungoma to refund the money, you remember, that was donated to the church by a governor in Western Kenya. And the claim is that the source of those funds are not known.
We urge you to raise your voices to demand that the judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy.
And what happened in Bungoma was unfortunate because it was like a display of trying to see what will the Anglican do following what the decision made by the Catholics. It is very unfortunate that every arm of the government, executive, legislature, and judiciary, and even the independent commissions have been associated with corruption.
So ladies and gentlemen, askofu huyu mkuu Jackson Ole Sapit wa kanisa la Kianglikana aliweza kusema kwamba hizi pesa ambazo ziliweza kutolewa naye gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka kwa niaba yake Rais William Ruto ni njia moja ya kuliharibia jina kanisa la Kianglikana. Aliweza kusema kwamba Sapit claimed the donation made by Bungoma Governor Kenneth Lusaka on behalf of the president was an attempt to shame the Anglican Church. Huku akiwa anaomba msamaha kwa hilo tukio ambalo William Ruto aliweza kupeana pesa taslim shilingi bilioni 5 ambazo Wakenya waliweza kukataa hizo pesa ambazo ziliweza kupeanwa kuelekea kwa kanisa.
Bwana Ole Sapit anasema kwamba hajui mahala ambapo hizo pesa ziliweza kutoka. So hajui endapo ni pesa ambazo zilikuwa zimeweza kutengwa kando wananchi wafanyiwe maendeleo, zikaweza kutolewa kwa badala ya kuweza kufanya maendeleo zikaelekezwa kanisani, so ziweze kurejeshwa. Siku ya tarehe 1 Disemba, William Ruto aliweza kumtuma gavana wa kaunti ya Bungoma Lusaka kwa niaba yake kuwasilisha pesa shilingi milioni 5 kuelekea kwa askofu wa kanisa la Kianglikana upande wa Bungoma. Vile vile muungano wa makanisa National Council of Churches of Kenya, wakiwa wameungana naye Ole Sapit, waliweza kuomba Wakenya kuendelea na vita vya kumaliza ufisadi. So huu mchakato ambao tunaendeleza ili kuweza kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya, tusichoke. Manake tukichoka hawa viongozi watasema kwamba wameweza kushinda. Manake tukichoka hawa viongozi ambao wako mamlakani wanaweza wakaliuza ili taifa la Kenya na hizo pesa wakaleta kanisani. Kwa sababu he further called on Kenyans to reject any donation by politicians and their appointees, alleging that most of the money that was being donated by the politician leaders was from stolen taxes. Sasa kama makanisa peke yake yameweza kusema kwamba hizi pesa ambazo wanajaribu kutoa kanisani ni pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kando tuweza kufanyiwa maendeleo, lakini badala ya kutufanyia maendeleo wameamua kupora zile pesa wanaelekeza kanisani. Why do you think Jackson Ole Sapit ameweza kuamua kukataa pesa ambazo ziliweza kutolewa na Rais Ruto kuelekea upande wa Bungoma? Kwa sababu yeye ndio askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana, yuko na mamlaka ya kukataa zile pesa. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Wapenzi watazamaji, tuko karibu sana kufika 100,000 subscribers. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, ukichangia 1 2 3 tutakuwa tumefika 100,000 subscribers na tutashukuru Mwenyezi Mungu. According to me, ladies and gentlemen, reason number 1 ambayo iliweza kufanya Jackson Ole Sapit, Archbishop of Anglican Church, kukataa hizo shilingi milioni 5 ambazo Rais Ruto aliweza kuzitoa, Jackson Ole Sapit aliweza kuona kwamba hizi hela ambazo Rais Ruto aliweza kupeana ni kana kwamba ni hongo kwa makanisa. Jackson Ole Sapit viewed the donation as an attempt to bribe the church. Ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia vizuri kipindi cha kampeni, Rais Ruto aliweza kuyatumia makanisa vizuri sana, akaendeleza ajenda zake za kampeni. Na sasa hivi zile ajenda ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni hatekelezi hata moja. Hata ahadi nyingi ambazo aliweza kuwapea makanisa hajaweza kutimiza. Makanisa yameweza kulazimika hata wakati mwingine kuweza kufanya kikao cha faragha ambacho hakijulikani na Rais Ruto, kumpea advice, jaribu kutimiza yale ambayo uliweza kuwaambia wananchi kipindi cha kampeni. But President Ruto is not even listening to pastors, to bishops, to archbishops. So makanisa yameweza kukasirika. Na ukiangalia hizi pesa shilingi milioni 5 Rais Ruto ameanza kuzitoa baada ya makanisa ya Kikatoliki, makanisa ya PAG, makanisa ya SDA, makanisa ya Anglican pamoja na National Council of Churches Kuweza kumwambia Rais Ruto, wacha ukora, watimizie Wakenya ahadi za kampeni. Wacha ahadi nyingi, fanya kazi. Wacha corruption, wacha vitisho, fanya kazi. So kanisa limeweza kukataa hizi pesa haswa kwa kuweza kuona kwamba makanisa yamekuwa yakizungumza haya, na hizi pesa ambazo Rais Ruto ameweza kuzitoa anataka kujaribu kuhonga makanisa yaache kuzungumza. Mfano ukiangalia akina Oscar Sudi, Gladys Boss Shollei, Kimani Ichung'wah wamekuwa wakishambulia makanisa. So makanisa yamekasirika sana. Hii kupeana pesa ni ishara kwamba anataka kuweza kuyanyamazisha makanisa, na makanisa yameweza kugundua hilo. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya Jackson Ole Sapit, the Archbishop, kukataa hizo hela, the Anglican Church, I think according to me, the Anglican Church received many greetings from Kenyans, especially the Gen Zs, over the donation. They demanded the money to be returned or rejected. Wacha nikwambie, vijana wa Gen Z sasa hivi penye imeweza kufika ni kana kwamba wao ndio wanaongoza ili taifa la Kenya. Gen Z mnamo siku ya Jumanne waliweza kumwamurisha yule askofu wa kanisa la Kianglikana upande wa Bungoma kurejesha zile shilingi milioni 5 ambazo alipokea. Gen Z wanaangalia hizi pesa kama ni njia moja ya kuendeleza ufisadi. Mfano, I think kuna SMS ambazo niliweza kuwasomea jana, lakini ni vizuri tuweze kusoma mojawapo ama moja yayo, kwa sababu imeweza kukuja kama point ambayo imeweza kufanya Jackson Ole Sapit kukataa mchango wake Rais Ruto. Kwa sababu Mkenya mmoja Gen Z aliweza kusema hivi: habari mchungaji, I understand you received 5 million stolen taxpayers money. It's time to practice what you preach, not unless you are like the thieves. Our health sector is dead because of such stolen funds. This is a state of hospital in Nandi where that money should be channeled to. So huyu Mkenya alikuwa anahisi kwamba hizi ni pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kufanya kazi, lakini hizo pesa zimeweza kuporwa, zimeelekezwa kanisani. So I think the Gen Zs waliweza kusalimia kanisa la Kianglikana sana, na kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Jackson Ole Sapit akaweza kuogopa, na yeye akasema kwamba ni heri kanisa la Kianglikana lifuate mkondo wa kanisa la Kikatoliki kwa kukataa zile pesa, kwa sababu kuna penye ambapo tuliweza kusikia ama kusoma Jackson Ole Sapit akisema kwamba hizi pesa ambazo Rais Ruto aliweza kupeana zinataka kuonekana kama zinachafua jina la kanisa la Kianglikana. Reason number 3, I think Jackson Ole Sapit na kanisa la Kianglikana waliweza kuogopa maandamano ya Gen Z ambayo yaliweza kufanyika Julai, Juni, Julai, August na September. You know, the main reason ambayo iliweza kufanya Gen Z wakaandamana, it is because wanasiasa walikuwa wanaenda kanisani wanatoa 20 million. Mbunge kama Oscar Sudi anaenda kanisani anatoa 20 million donation na anatangaza mshahara wake ukiweza kuangalia ni 700,000. Na sio kanisa moja ameweza kutoa 20 million, kanisa lingine ameweza kununulia bishop gari la 15 million. So Wakenya walianza kuulizana hizi pesa zinatoka wapi? Wanasiasa walikuwa wanatembea anyhow online, wanatuonyesha masaa ya bei ghali, ili hali Gen Z hawana kazi, ili hali Wakenya wanalala njaa. So wakaweza kuandamana. Kanisa la Kianglikana na Jackson Ole Sapit waliweza kuogopa maandamano ya Gen Z, kwa hivyo wakaamua ni heri waweze kurejesha pesa za William Ruto. Number 4 na mwisho, I think kanisa limeamua kumuasi William Ruto, maybe kwa sababu ya ukora, maybe kwa sababu hatimizi ahadi za kampeni, Maybe kwa sababu Rais Ruto hataki kumsikiliza mtu yeyote, makanisa yameamua kuachana na William Ruto. The church has decided to repel with President Ruto. I don't know what is your take, but that is my take. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Continue subscribing. Asanteni sana.